Serikali imesema inaendelea kupitia kwa makini maudhui ya mkataba wa kimataifa wa wafanyakazi wa majumbani namba 189 wa kazi zenye staha wa mwaka 2011 ili kuwawezesha haki zao zifuatwe kisheria, hali itakayosaidia chachu ya mabadiliko kwa wafanyakazi wa majumbani ikiwemo kupata haki zao za msingi. Hivi karibuni wafanyakazi wa majumbani wameadhimisha siku yao ya kimataifa, ambapo kilio chao ni mkataba namba 189, ambapo bungeni akijibu swali la mbunge wa Chambani, naibu waziri ofisi ya waziri mkuu Anthony Mavunde amewataka wafanyakazi wa ndani kutambua juhudi za serikali za kulinda na kutetea maslahi yao kwa kutumia sheria zilizopo.
Serikali inaendelea kupitia kwa makini sana maudhui ya mkataba huo ili kufanya maandalizi ya kuridhia. Mheshimiwa Naibu Spika, masuala ya kazi na ajira si ya muungano. Tanzania bara ina sheria za kazi, halikadhalika Zanzibar, na Zanzibar pia wana sheria za kazi ambazo zinahusu wafanyakazi wote ikiwemo wafanyakazi wa mahotelini na majumbani. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa nchi yetu inazo sheria mbalimbali zinazotambua na kusimamia maslahi ya wafanyakazi nchini, wakiwemo wafanyakazi wa majumbani, wafanyakazi na vyama vyao, waendelee kutambua juhudi za serikali na kulinda na kutetea haki na maslahi ya wafanyakazi kupitia sheria, kanuni na taratibu tulizonazo.
Katika swali la nyongeza lililoulizwa na mbunge wa Kigamboni Faustine Ndugulile, ameuliza serikali ni lini italeta marekebisho ya sheria ya kazi ili iweze kuendana na hali iliyopo hivi sasa.
Je, ni lini sasa serikali itaileta azimio hilo bungeni kuweza kupitishwa? Kwa sababu baada amesema kwamba ni nchi mbili tu ambazo zimepitisha. Swala la pili, Tanzania tuna sheria ya kazi ya nadhani ya mwaka 2004. Je, ni lini sasa kulingana na mazingira ya sasa mtaileta tena iweze kufanya mapitio?
Akijibu swali hilo, Waziri Mavunde amesema kwa sasa mambo mengi yaliyopo kwenye mkataba huo wa kimataifa namba 189 yapo katika sheria ya kazi, na wadau watakapoona mapungufu katika sheria hiyo wataeleza uhitaji wa marekebisho.
Kwa mujibu wa utaratibu wa masuala ya kazi, sisi tunafanya kazi katika mfumo ambao tunaita ni tripartism, kwamba ni serikali, waajiri na wafanyakazi. Inapotokea kwamba kuna jambo lolote ambalo linahitaji marekebisho au mapitio ya sheria, wadau huwa wanafanya taratibu hizo, na sisi kama serikali mara zote tumekuwa flexible kuhakikisha kwamba tunahakikisha sheria zetu za kazi zinakuwa intact ili ziwe msimamizi mzuri katika masuala ya kazi katika nchi yetu.
Aidha, katika hatua nyingine, Spika wa Bunge Job Ndugai amepokea msaada wa vitabu vya sheria 950 vitakavyosaidia kuongeza uelewa kwa wabunge katika kufanya shughuli zao za kibunge, ambapo akipokea msaada huo katika ofisi yake, Spika Ndugai amesema vitabu hivyo ni msaada kwa wabunge kuweza kuongeza uelewa.
Moja ya kazi za bunge ni kutunga sheria mpya, ni kufuta sheria ambazo zimepitwa na wakati, ambazo hazifai, ni kurekebisha sheria hapa na pale. Kwa ujumla wake tunashughulika na sheria. Kwa hiyo vitabu hivi vitasaidia sana wabunge wenyewe kama rejea muhimu, lakini vile vile watumishi wetu wa ofisi ya bunge, wananchi ambao wanatutembelea hapa, wanafunzi mbalimbali wa vyuo mbalimbali nchini ambao wanakuwa attached hapa kwa ajili ya mafunzo yao kama sehemu ya mafunzo yao kwa vitendo, watakuwa wanapata nafasi ya kuweza kupitia vitabu hivi na kujielimisha zaidi.
Wabunge bado wanaendelea na shughuli mbalimbali za kibunge ikiwemo kupokea miswada mbalimbali inayowasilishwa na serikali, ikiwemo mswada wa sheria ya fedha wa mwaka 2017 pamoja na mswada wa sheria wa marekebisho ya sheria mbalimbali wa mwaka 2017. Kwa niaba ya Michael Msilo kutoka mjini Dodoma, mimi ni Elisha Kirochi, BTV.